Ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini nikiwa huko nilishangazwa pia sana na taarifa ambazo baadhi ya mitandao imekuwa inazieneza. Na mimi ningependa nitoe wito kwa Watanzania wote tunaotumia mitandao, tuepuke sana kuitumia mitandao hii vibaya. Mimi niliondoka hapa kwa ziara ya kikazi kwenda Ufaransa, lakini huku nyuma baadhi ya mitandao ikaanza kusema mambo yasiyokuwa kweli, kwamba rais amenipeleka nje kwenda kutibiwa. Baadaye nadhani waliponiona naonekana na nakutana na watu wengine wakasema mambo ya hovyo, sitaki kuyasoma kutoka kwenye mitandao, kwamba Kabudi amekwenda Madagascar, amekunywa ile dawa, yeye yuko hai, wenzake wanakufa. Mambo kama haya si mazuri. Ningeweza kukaa kimya, lakini nimeona niliseme hili ili tuanze kuwa na matumizi mazuri ya uhuru wetu. Watu tunazungumzia sana uhuru wa maoni, na uhuru wa maoni unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katiba hii hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 30, na ningependa watu wote ambao jambo hili likisoma ghafla wanakimbilia oh, msiminye haki za binadamu, lakini wanasahau ibara ya 30 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mipaka kwa haki na uhuru na hifadhi kwa haki na wajibu. Na ibara ya 30 ibara ndogo ya kwanza inasema haki na uhuru wa binadamu ambavyo misingi yake imeorodheshwa katika katiba hii havitatumiwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingilia kati na kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Na ndani ya katiba hii iko wazi kabisa ibara inayozungumzia mambo ambayo labda wengi hawayatambui. Ibara ya 16, haki ya faragha na usalama wa mtu. Sasa tunapoanza kusema Dr. Philip Mpango afariki, jambo ambalo si kweli, hiki Dr. nani na nani amefanya hivi, huyu amekimbizwa kwenda kutibiwa, tunaanza matumizi mabaya ya mitandao. Na ndugu zangu wa Tanzania, kufanya hivyo ni kwenda pia kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimeona nianze na swala la katiba ili watu wajue tunapozungumzia haki na uhuru tusisahau kuisoma ibara ya 30 inayoweka mipaka hiyo, ikiwa ni pamoja kwenye ibara ya 30 ibara ndogo ya pili b, kuhakikisha ulinzi, usalama wa jamii, amani katika jamii, maadili ya jamii, afya ya jamii, mipango ya maendeleo ya miji na vijiji, ukuzaji na matumizi ya madini yamewekwa hapa. Nadhani wakati umefika Watanzania tupuuze watu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii. Na sheria zipo ndani ya katiba hii inatuambia kabisa, mmoja wa wajibu wetu ni kuheshimu sheria ndani ya katiba hii. Na kuheshimu sheria ni pamoja na kulinda faragha ya watu. Nadhani wakati umefika sasa jambo hili likemewe na watu wote kwa nguvu zote. Mitandao ya kijamii ni sehemu ya vyombo vya habari ambavyo lengo lake ni kuwahabarisha na kuwaelimisha Watanzania, lakini visitumiwe vibaya. Na kwa sisi watu wengine wote tunaopata taarifa kama hizo, tusiwe na haraka sana ya kuziforward. Delete. Habari inakuja kuhusu mauti ya mtu, huna hakika nayo, na hata kama una hakika nayo, kwa mila na desturi za Kitanzania huruhusiwi kuanza kutangaza ugonjwa wa mtu. Habari ambazo unaziona kabisa si za kweli. Na hapa niseme wazi, mimi sina shida na ule mzaha uliotokewa nilipoonekana niko Ufaransa nimevaa barakoa. Mmoja akasema kwamba Kabudi amevaa tangawizi, ndimu na sufuria la kujifukiza. Ule ni mzaha, lakini anaposema mimi ni mahututi nimeenda kutibiwa, rais amenikimbiza kwenda kutibiwa na kuwaombea mabaya ambao, yani huo ni uchuro, kuwaombea mabaya ambao Mungu amekwisha warehemu. Kwa mila za Kiafrika, mtu akisharehemiwa na Mungu, sisi wote ni kumwombea heri na pepo njema. Lakini badala yake kuna wachache, na hao wachache kwa sababu tunawaendekeza, wanaanza kuota mizizi na kuota mbawa. Sisi Watanzania wote tuwapuuze Lakini inapolazimika tu delete hizo message, tuziforward na TCRA ifanye kazi yake, ili baadhi ya hawa watu wachache wanaoharibu mambo haya waache. Na nayasema haya kwa sababu hakuna jambo linaloumiza mtu yoyote au familia yoyote kama kufiwa. Unapoona mtu anaanza kufanya mzaha na mtu aliyefariki, huyo sio mchuro tu, na kosa jina la kumpa, na uaminifu mkubwa ambao wametutoka. Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye nilimfahamu kwa miaka mingi toka akiwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi na baadaye chini ya Rais Idris Abdul Wakil, lakini niliyemfahamu katika vipindi mbalimbali, na mara baada ya kuwa ameteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, nilifanya ziara Zanzibar, nilikwenda kumuona rais wa Zanzibar, lakini pia nilimuona makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Na katika mazungumzo yetu na Maalim Seif ambaye alichukua takriban dakika 50, yalikuwa ni mazungumzo ya faida kubwa sana kwa Zanzibar na Tanzania yote. Aliniarifu kwamba amepewa pia kusimamia swala la mazingira na changamoto kubwa ni tabia nchi. Amepewa kusimamia shughuli ya ukimwi, kuondoa umaskini, na yote hayo ni mambo ambayo Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inahusika. Na nilimwahidi kumpa ushirikiano wote katika shughuli zote za Zanzibar ambazo wizara yetu inahusika. Sikujua kwamba mazungumzo hayo nilipokwenda kumwamkia na kujitambulisha yangekuwa ni mazungumzo ambayo baada ya hapo hatutaonana. Na jambo hilo limetokea nikiwa sipo nchini. Kwa nichukue fursa hii kutoa pole nyingi sana kwa Rais wa Zanzibar, wananchi wa Zanzibar, lakini kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wa Tanzania wote, na kwa familia ya Maalim Seif Sharif Hamad kwa msiba huo mkubwa uliotupata. Lakini pia nikiwa huko huko nikapata taarifa nyingine za kuhuzunisha sana za mauti ya aliyekuwa katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Balozi Engineer John William Herbert Kijazi. Ingawa nikiwa huko, shirika la habari la utangazaji Tanzania TBC walinihoji na nilieleza umuhimu na kazi kubwa alizozifanya Kijazi. He was my contemporary. Tumesoma wakati mmoja shule za sekondari, tumesoma wakati mmoja high school, tumesoma wakati mmoja chuo kikuu, lakini zaidi tumekuja kufanya kazi pamoja alipokuwa katibu mkuu kiongozi. Miongoni mwa kazi kubwa kwake ni ya mwisho tuliyofanya pamoja ni kufanikisha mazungumzo ya kuingia katika uchimbaji wa madini ya niko kule Kabanga. Katika kamati yetu ya majadiliano ya serikali tuliyofanya na kampuni ya Barrick na makampuni mbalimbali, mwisho wa siku mratibu alikuwa ni katibu mkuu kiongozi Balozi Engineer John William Herbert Kijazi. Na yale mazungumzo yaliyokamilika kwa Tanzania na serikali na kampuni ya LZ International kuanzisha kampuni ya pamoja ya Tembo Nickel na kuanzisha kampuni mbili tanzu, moja ikiwa ni uchenjuaji wa madini, hakika ilipata mchango mkubwa kutoka kwa Balozi Engineer Dr. Engineer John William Herbert Kijazi. Nimpe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pole nyingi sana kwa kuondokewa na katibu mkuu kiongozi ambaye alifanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu, kwa unyenyekevu, kwa uadilifu. Shauri mzuri, mwenye busara, mwenye saburi, mwenye kiasi, lakini thabiti wa moyo na mwaminifu katika utendaji wake wa kazi. Niipe pole sana familia yake yote, mke wake na watoto.